Yaani uko na 39 million na hawaja kulipa?
Naona hapa hivi. Hata saa hizi venye naongea hivi, by the way, mke wangu ni mgonjwa
Pole bro.
tena sana.
Pole bro. Sorry.
Yaani sikupenda, niliona ni kama itanitoa kwa shida ambayo niko nayo, lakini ndio hiyo sasa.
Bibi yako hospitali wapi?
Bibi yako home, maisha ilikuwa ngumu, nikampeleka home.
Pole pole bro. You know, kuna huyu jamaa amenitembelea, ameniambia ameporwa. Kuna hizi kampuni unaambiwa sijui wekelea pesa, nunua hii, ende ulete mtu introduce, alipe hii. Zingine ni za wakora. Hebu eleza uliporwa na kampuni inaitwaje na ni pesa ngapi?
So niliporwa kwa kampuni ambayo inaitwa Tesla. Mimi naitwa Robert Chesebe Makoi. Niliporwa kwa Tesla, ni kwa mtandao, waliweza kuni invite, then nikaingia, wakanitumia link nikaingia.
Hiyo Tesla iko wapi? Kwenye mtandao.
So yeah, wenye nini, so kuna pesa yangu ambayo alinitumia link.
Alikuintroduce.
Yeah, so nikaingia ndani. Vile niliingia ndani niliinvest, so sasa na wadai almost karibu 40.1 million. So ndio nawadai na ndio size million.
4.1 million.
So ndio najaribu kwa hata ya kwanza niliinvest, kwanza niliweka 100, wakaweza kunipatia 100 shillings, wakanipatia 144 shillings.
Uliinvest pesa ngapi ya kwanza? 100 bob. Ah. Ah. Aha.
Then nikakuja nika invest 10,000, nika withdraw ilikuwa 700 shillings, wakanipatia 650, na nikakuja nikawekelea tena 12,000, nikanunua mashine nyingine.
Aha. Ah. Aha. Aha.
So baada ya kununua wakakuja wakanipatia, ilikuwa ni wananipatia 50,000.
Mm.
Nikakuja nikanunua hiyo 50,000, nikakuja nika invest, so ikafika 41 million, yani 41 kuendelea juu. So hizo pesa nikijaribu withdraw wanasema is my account is frozen, my account is risk. So wanasema ni watumie 20,000 ndio wafanye nini, waniwekee, yes, ndio waniwekee kwa account.
Ndio wafungue.
So sijawatumia bado.
So umewatumia?
Yeah.
So hiyo inaitwa con game. Yaani walikucheza bro, hapo umeflashiwa. Ni ngapi umewithdraw kwa zile umeweka zote?
Kwa zile ambazo nime withdraw zote, nime withdraw 700 shillings.
Na uliweka ngapi?
So saizi ni kitu karibu 50,000 ambayo nimewekelea pale.
Unajua nashindwa nicheke ama ni kuadvise aje. Wacha ni kuadvise hivi bro.
Yes.
Na pia tu advise vijana huko nje. Hizi kampuni kitu online hamjaonana na mtu, unaanza kuinvest, hiyo inaitwa con game. Watu wame create accounts, platform online wanaibia watu nazo. Sasa wewe hiyo yako una ofisi yao, unajua ofisi yao?
Ofisi yao sijajua mahali iko sana.
Mwenye alikurefer ni rafiki yako.
Yes.
Sasa huyu ndiye amekuibia. Huyu ndiye amekuiba. Yeye amepoteza kitu.
So hata siku hizi nikimpigia simu yangu hachukui.
Hebu leta namba yake nimpigie na yangu. Mwanzo bro amekunyorosha yenyewe. Wacha nikwambie kweli. Mtu amekunyorosha ni ubeshte yako. Unajua hii ni mchezo ya town. Sasa wewe unadai 41 million, unajua ni tajiri. Eh?
Ni tajiri mahewa.
Leta namba ya simu nipigie jamaa. Huyo rafiki yako anaitwa nani kwa majina kamili?
Kwa majina kamili anaitwa Moses Wekesa.
Wekesa ako wapi? Ako hii town tu.
Ako hii town tu. Yeah.
Na madorime anapiganga dorime. Unajua dorime ni gani?
Sijui.
Kwenda hizi klabu kubwa kubwa na kunywa pombe. Anakunywanga hizo?
Hakunywangi.
Yeye anakunywa wapi?
Ni mtu anaendanga church.
Enda upige ripoti kwenye polisi ile namba yenye ulituma. Wakusaidie kurecover. Si ulitumia kwa M-Pesa?
Watu wamekufa.
Ilikuwa ni babe, wacha nikuonyesha iko kwa message.
Paybill. Yaani uko na 39 million na hawaja kulipa?
Naona hapa hivi. Bado.
Hiyo wewe ndio umedeposit ama ni wale watu umerefer?
Hiyo sasa ni ile ambayo,
Super Tesla, lipa huyu jamaa pesa yake bana.
alafu ndio hii hapa hivi, nikikuja hapa order.
Order.
Nikikuja tena order. So unaona kama inafaa ni receive ngapi hapa?
26,000.
Haya, inafaa ni receive hapa.
768.
Inafaa ni receive ngapi hapa?
148,000.
Inafaa ni receive ngapi hapa?
148,000.
Inafaa ni receive ngapi hapa?
148,000.
Hapo hivyo.
Ndio hiyo hiyo 148, 148.
Yes, so 30 alafu 30.
30. 30.
Yes. So sote.
Hiyo ni pesa unafaa ukuwa ukireceive.
Yes.
Yako yako.
So nikireceive yote.
So Super Tesla haupati pesa yako.
So yote nikireceive inakuja kitu kama, so Super Tesla please, nawaomba kama juu namba yangu iko pale hivyo.
Hebu ambia watu wakutumia pesa yako.
So tafadhali namba yangu ni 07 2022 3879.
Ndio hiyo, wapea hiyo namba.
Please mnaweza mkanirudishia pesa zangu.
Hata wakurudishie ile yako, utaki hii yao.
Tafadhali nawaomba. Hata yangu tu, hata sitaki yao. Tafadhali mnirudishie tu yangu kwa sababu hata ndio imenitoa nyumbani nikakuja Nairobi.
Na una fare ya kurudi.
Hata saizi hata nikipata fare ya kurudi nyumbani, mimi narudi tu nyumbani. So please mnipee tu kama ni hiyo pesa yangu, mimi nirudi tu nyumbani. Sina lolote la kusema lingine.
Please Super Tesla huyo jamaa mmemnyorosha pesa mingi hapa mpaka 39 million.
So please.
Yaani 39 million yake iko hapa. Hebu nirudishe kwa 39 home.
Yes.
Ndio hii 39 million 181,266.4 cents. Hiyo ndio pesa umedeposit. Hii pesa umedeposit ili unaenda kila siku.
Yes, so nikikuja hapa hivi mahali wananiambia account is frozen. So nikikuja withdraw.
Withdraw.
Yes, so nikikuja withdraw, so unaona kama hao wanatoa. So unaona hao wanatoa. So kama hao wanatoa, so unaona kama ametoa 137. So mbona mimi nikitoa yangu, yes, mbona inakataa?
39 million inakataa.
Aya, nikikuja hapa saa hizi ni saa 10. Nikisema natoa tuseme 10,000.
Hata transport ya dhao weka dhao.
Yes. So nikikuja hapo withdraw. So unaona venye wananiambia huku chini? Angalia kama venye nimejaribu kutoa. Hivyo ndo wananiambia.
So yote umejaribu kutoa hao watu wako na pesa yako na wanataka kukurudishia hata shilingi.
Yes, inakataa. Inakataa. So nilikuja nikatoa hapa hivi, hii pesa ndio walinipatia. 700 shillings ndio walinipatia.
Out of how much yenye umeweka? Ulikuwa umeweka ngapi?
So please, so please.
Ulikuwa umeweka ngapi yote? 50 plus.
So 50 plus, please. Mnirudishie tu zangu. Hiyo tu.
Unajua ni ya kucheka lakini
Chief, unajua wasee, imagine msee ameweka 50K alafu msee anaenda na buy Mattel nayo. Na siku tu moja.
yaani wanaenda kupiga dorime ama hii ndio forex. Kumbe hii ndio forex watu wanapiganga online.
Ndio hiyo sasa.
Hii ndio forex.
Hiyo ndio forex.
Msee ananyorosha 50K ya msee na siku moja.
Sasa ushanyoroshwa.
So nishanyoroshwa, nishakubali.
Kuna mtu anacheza dorime, wakurudishie tu ile yako, wasikupatie 39 million.
So kwa hivyo, yes. So wanirudishie tu ile yangu, hata wasinipatie hiyo sijui ati 39 million, wanirudishie tu zangu na mimi.
Ulikuwa umesave for how long?
So
Umesave kwa miaka ngapi?
mimi wanga nafanya, by the way, mimi ni fundi, wanga nafanya mjengo.
Yaani wamekula pesa ya mjengo.
So imagine wamekula pesa ya mjengo.
Sasa umesave mwaka mzima, ndugu yangu.
Imagine karibu mwaka mzima.
Hai.
Wamekula hiyo 50K.
Na ujue niko na familia, bado nalipa rent, watoto shule, hata saa hizi venye naongea hivi, by the way mke wangu ni mgonjwa.
Pole bro.
Tena sana.
Pole bro.
Sorry.
Yaani sikupenda. Niliona ni kama itanitoa kwa shida ambayo niko nayo. Lakini ndio hiyo sasa.
Bibi yako hospitali wapi?
Bibi yako home. Maisha ilikuwa ngumu, nikampeleka home.
Pole pole bro. You know?
So kwa hivyo,
Ah, si wanyorosha tu watu wazungu, wacha kunyorosha Waafrika bana.
Nani wacha
yani please, naomba tu. Yani hata kama mtu atatokea tu, anisaidie tu, hata kama ni fare ya kunifikisha home.
Nyumbani wapi?
Nyumbani Western.
Mtaa ni ngapi?
Sasa hii sijajua ni ngapi.
Western wapi?
Naenda Western mahali naitwa Chwele.
1500 inafika Western. Toka nini? 15. Nakupatia 2000 uende Chwele na usinyoroshwe tena.
Sawa, asante, asante.
Sawa? Pole bro.
Thank you.
Me, you know, sometimes hii kitu walikuwa wamekunyorosha. Na wamekunyorosha ukweli.
Yes.
Lakini hiyo Super Tesla, hiyo application ya watu wa forex online, acha kunyorosha watu. Sasa unakula mtu, unakula mpaka ya mtu wa mjengo aje. Hapana. Nipe hiyo simu, nipe hiyo simu nipatie huyu jamaa transport.
79.
Sawa. Mimi nimekuwekea fare uende Chwele.
Thank you.
Uende ukaone bibi. Robert.
Yes.
Pole bro. Hao watu wamekunyorosha.
Thank you, sir.
Wamekuibia. Hiyo Super Tesla. Na pia nataka kuadvise young people. Hao watu wanawaambia ati ni forex au wanawaibia. Ndio sasa Super Tesla imenyorosha huyu 50,000 plus. Jamaa wa mjengo, fundi wa kujenga anabeba mawe, alafu amekula yake. Na pia hao vijana wanaishi life beyond their means. Wanapiga dorime, mapombe ni zile maenesi, wako club wanaidansiwa na warembo, kumbe ni pesa ya mtu kama huyu anadansi nayo. Hata wewe utakuwa na amani. Yaani mtu anadansiwa na warembo anapost online anasema yeye kumbe ati ni akili ametumia kuibia maskini. Na pia nyinyi maskini acha kudanganywa. Hizi vitu za online ni wizi. Hiyo vitu na waentice hizo advertisement za wizi. Hiyo forex ni ya wizi. Kama sio forex ya online ya wizi, wengine ni ile forex ya pale mtaani wananyoroshwa. Mtu amenyoroshwa ameweka ma earrings kwa nini? Nafikiria ni mwanaume kumbe yeye ni bibi ya mtu usiku. Ni hayo tu kwa leo.